Basila, mambo vipi?
Safi sana.
Nataka kufahamu kwanza unajisikiaje leo tarehe 5 kwenye fainali za mashindano ambayo tunafahamu wewe ndio muandaaji.
Wow, nafurahi sana sana sana. Safari ilikuwa ndefu, tumeanza toka mwezi wa 3, lakini leo ndo tunamalizia. Tuna wasichana warembo sana 20, wote ni warembo sana, lakini tunamtafuta yule mmoja ambaye atawakilisha wengine 20 na wengine wote binti wa Kitanzania katika safari nyingine ya mwaka mzima wa kubeba taji la Miss Tanzania. Kwa hiyo sio tu kuwa Miss Tanzania, lakini hata baada ya kuwa Miss Tanzania kwenda Miss World, kurudi na kutumikia taji lake akiwa Tanzania.
Hii sio mara ya kwanza unaandaa. Tuambie ni vitu gani ambavyo vimefanya mabadiliko makubwa sana kwa mwaka huu?
Nadhani wenyewe mnaona. Yeah, namshukuru Mungu kila mwaka kwa kweli ni wa tofauti. Sio tu kwenye maandalizi, hata kwa warembo, mwitikio, kila mwaka lazima kuna kitu kizuri kinaongezeka kila mwaka. Kwa hiyo ni jambo la kumshukuru Mungu.
Hapo hapo tumeona kuna mabadiliko makubwa. Niambie changamoto ambayo pengine huwa inajirudia sana pamoja na mafanikio ambayo yanaonekana.
Kwa nini waandishi wa habari mnapendaga sana kusema changamoto? Mnajua mnabariki kuwa na changamoto. Mimi sijaona changamoto. Maisha yenyewe yanaweza kuwa na changamoto. Hata mtoto mdogo anataka kutambaa, atapata changamoto, ataanguka, lakini mwisho wa siku atatembea. Kwa hiyo napenda tuzungumzie mafanikio zaidi. Changamoto ni sehemu za maisha. Kwa hiyo ukiniuliza mimi hapa sasa hivi changamoto naweza nisiikumbuke, lakini utanipa kazi sasa ya kuanza kutafuta. Changamoto sio discussion kwa sababu it's part of life. Yes.
Mwaka jana hamjatoa zawadi ya gari kama tulivyoona mwaka huu. Kwa nini pengine mabadiliko haya?
Thamani ya pesa tuliyotoa mwaka jana ilikuwa unaweza kununua gari, lakini ilitokea tu kwa sababu mimi mwaka jana nilikuwa nimejifungua. Kwa hiyo hata ile maandalizi nimekuja kugundua ghafla, oh, inabidi tufanye Miss Tanzania. Sasa kuanza kununua gari ilikuwa na bora tumpe mshindi pesa, yeye mwenyewe ataamua, atataka kununua gari atanunua, au hatataka kununua gari atanani. Kwa hiyo ilikuwa tu ni mipango. So mwaka huu nikaona pia gari inakuwa ni ukumbusho ambao unaonekana. Pesa anaweza akatumia zikaisha, lakini gari inakaa au kitu kingine kinakuwa tangible. Aya, asanteni. Tutaongea tena baadaye.